Natambua pia mlipata bahati ya kufunguliwa mkutano huu na Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, mbunge ambaye ni waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Katika hotuba yake alisisitiza umuhimu wa kuwepo kwa vyama vya wafanyakazi sehemu za kazi, na alibainisha kuwa baraza la wafanyakazi ni chombo muhimu cha kushauri management na wizara namna bora ya kutatua changamoto za kiutendaji ili kufikia malengo yaliyotarajiwa. Aidha, alisisitiza wajumbe washiriki kikamilifu katika kuibua hoja, kujadili na kuziwekea maazimio na kuyatekeleza. Na bahati nzuri nimesikia hapa katika ufafanuzi kwamba ni kweli nimeweka maazimio 7 ambayo tunakwenda nayo sasa katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza maazimio hayo. Ndugu mwenyekiti wa baraza, Mheshimiwa Waziri pia alitoa maelekezo ya kutoa huduma kwa wateja kwa kufuata sheria, taratibu, kanuni na miongozo iliyowekwa pamoja na kuhakikisha kuwa haki inatendeka. Aidha, alisisitiza matumizi sahihi ya fedha katika kutimiza majukumu. Hivyo, nami naungana na Mheshimiwa Waziri na kusisitiza utendaji kazi unaozingatia viwango na ubunifu ili kuwezesha upatikanaji wa elimu bora kwa wote. Ndugu mwenyekiti wa baraza, nimejulishwa kuwa kikao katika mkutano huu mambo mbalimbali yamejadiliwa ikiwemo kuthibitisha muhtasari wa mkutano wa 27 wa Baraza la Wafanyakazi, kutathmini utekelezaji wa maazimio ya mkutano wa 27 wa Baraza la Wafanyakazi pamoja na mada ya utekelezaji wa masuala ya utawala na maendeleo ya watumishi kwa wizara, maendeleo ya watumishi kwa wizara, utekelezaji wa bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 2021 na mwelekeo wa bajeti ya wizara kwa mwaka 21/22, na haki na wajibu wa watumishi kuhusu uchangiaji na mafao yatokanayo na mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, yani PSSSF. Natambua kuwa kutokana na majadiliano hayo yapo maazimio yaliyofikiwa kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Hivyo, rai yangu kwenu ni kutekeleza maazimio hayo kama ilivyoshauriwa na wajumbe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi fulani tulikuwa tunajaribu kupitia bajeti yetu ile ya wizara, na kuna jambo moja nilikuwa nasema na hapa leo ningependa mwenyekiti nilirudie. Kwenye bajeti zetu zile tuna sifa mara nyingi sana za bajeti. Sijajua Kiswahili chake kinakuwaje, lakini bajeti zetu mara nyingi zinatakiwa ziwe realistic. Hiyo ni sifa ya kwanza ya bajeti. Lakini sifa ya pili, bajeti ni lazima iwe achievable. Tutengeneze kitu ambacho at the end of the day kwamba tunaweza kukiachieve. Sifa ya tatu ya bajeti zetu ni lazima ziwe measurable. Tufike hatua kwamba tunaweza tukamesha kwamba tumefikia sehemu gani. Lakini sifa ya nne ya budget inatakiwa iwe time targeted. Na ndio maana tuna budget kwa ajili ya mwaka mmoja. Kwa hiyo hizi ni sifa ambazo wakati wote sisi kama watumishi wakati tunapoandaa budget ni kuhakikisha sifa hizi tunaweza kuzifikia katika uandaaji wa zile budget zetu. Ndugu mwenyekiti wa baraza, nimeelezwa kuwa wizara imeendelea kuboresha utendaji kazi wa watumishi wake kwa kuwapa mafunzo elekezi na rekebishi ili kuwawezesha kufanya kazi kwa umahiri. Naamini kuwa utendaji kazi wenu utaakisi jitihada za serikali za kuleta tija katika sekta ya elimu. Ndugu mwenyekiti wa baraza, nitoe rai yangu kwa vyama vyetu vya TUGHE na CWT kuendelea kushirikiana na management kuhakikisha kuwa watumishi kwa pamoja tunatekeleza majukumu yetu kwa weledi na ufanisi mkubwa. Hivyo ni wajibu wetu kwa pamoja kuhakikisha kuwa tunalinda umoja na nidhamu ya wizara yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waarabu wana msemo wao unaosema wahatasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Msemo huu ni maarufu sana kwenye lugha ya Kiarabu kwamba tushikamane Tuwe kitu kimoja, wala tusiwe makundi makundi. Huku kwenye Kiswahili wametoa toa sana, sema umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu, kidole kimoja hakivunji chawa. Lakini kimsingi tunapokuwa kwenye maeneo ya kazi, jukumu letu ni kuwa wamoja, kuhakikisha kwamba tunashirikiana ili kuweza kutekeleza majukumu yetu ipasavyo. Ndugu mwenyekiti wa baraza, kwa mara nyingine tena nikupongeze wewe na ofisi yako kwa ujumla pamoja na sekretariat ya baraza kwa kuandaa na kufanikisha mkutano huu ambao mimi nashiriki kwa mara ya kwanza nikiwa naibu waziri wa wizara hii na mgeni rasmi ni kwa siku ya leo. Ni matumaini yangu kuwa maamuzi na mwelekeo wa bajeti ijayo yamefanyika kulingana na vipaumbele vya wizara kwa lengo la kuboresha elimu nchini. Nadhani mnasikia kila siku tunapokuwa bungeni kule wabunge wanazungumza sana kwenye eneo hili kwamba elimu yetu bado haimpi fursa yule mhitimu kwamba anapohitimu sasa kwenda kujiajiri mwenyewe, au tunatoa elimu ambayo wakati mwingine soko lake kule mtaani kidogo inakuwa changamoto na majibu yake yanakuwa ni magumu kweli kuyapata. Hata tulipokuwa wakati wa kamati ule, jambo hili liliibuliwa kwenye maeneo mengi sana. Kwa hiyo tuna dhima na tuna jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba tunakwenda kuboresha eneo hili ili kuhakikisha kwamba ile kiu ya Watanzania ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwapika vijana, tunakwenda kutoa taaluma ambayo inakwenda kuhakikisha kwamba inatija au inakwenda kuwa absorbed kwenye mazingira yetu yale ya kawaida. Ndugu mwenyekiti wa baraza, nami pia nichukue fursa hii kwa sababu najua juzi kulikuwa na uteuzi na wewe pamoja na makatibu karibu wote mmebaki kwenye wizara hii kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Lakini Mheshimiwa Rais vile vile alisema kwamba Wizara ya Elimu mnafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi nikupongeze wewe katika uongozi wako kuhakikisha kwamba watumishi hao unawasimamia vizuri, wewe pamoja na naibu katibu mkuu Mzee Mdoe hapo, lakini na wakurugenzi wote na katibu mkuu wetu sasa, sisemi mpya, ni mgeni kwenye wizara hii kwa sababu sio mgeni kwenye utumishi wa umma. Kwa hiyo nikukaribishe sana, lakini niwapongeze wote kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu la wizara hii. Ndugu zanguni, wizara hii ndio wizara mama katika maendeleo ya nchi yetu. Vitabu vyote vya dini vinazungumza hivyo. Nilizungumza siku moja kwenye kikao cha walimu wakuu kule kwamba Mwenyezi Mungu ameumba hii structure hii tunayoiona, au ameumba mwili, lakini jukumu la kutengeneza akili za binadamu akaliacha kwa walimu. Na sisi ndio ambao tunakwenda kusimamia sera za kuhakikisha kwamba hiyo elimu huko inayotolewa iwe yenye tija. Kwa hiyo tuna jukumu moja kubwa sana kuhakikisha kwamba tunatengeneza dira ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi hapa sasa ndio vichwa ambavyo vimepewa dhamana hiyo kuhakikisha kwamba elimu hii inakaa sawa sawa, lakini wizara hii inakaa sawa sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti wa baraza hili, niweze kukupongeza kwa uteuzi huo, lakini vile vile niweze kukupongeza kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kufanya na kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunaisimamia wizara hii kuhakikisha yale malengo makuu tuliyojiwekea yanaweza kufikiwa. Ndugu mwenyekiti wa baraza, nimalizie kwa kuwapongeza na kuwashukuru. Waarabu tena wana msemo wao unaosema man la yashkuru nasi la yashkurullah, yule ambaye hawezi kuwashukuru binadamu wenzake kwa yale yote mazuri wanayomfanyia, basi hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Basi na mimi nilikuja hapa nikiwa mgeni mwezi wa 12, uteuzi ulifanyika tarehe 5, tarehe 9 ndo tukaapishwa. Nilipokelewa na wazee hawa kwa mahaba na mapenzi makubwa sana. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wote kwa kukamilisha utekelezaji wa malengo ya uundwaji wa Baraza la Wafanyakazi Wizarani, na nitamke kuwa mkutano wa 28 wa Baraza la Wafanyakazi wa Wizara ya Elimu Sayansi na Teknolojia wa mwaka 2021 wenye kauli mbiu uzalendo wa kweli hujengwa na elimu bora umefungwa rasmi.